Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu, mdau wangu wa Hot Chamber, hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa na kuleta hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Basi sisi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana, nimekusogezea taarifa ya kusikitisha kidogo, taarifa tuliyoipokea hivi punde ya kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa IPP Media. Napozungumzia IPP Media, nazungumzia vile vile na alikuwa kama owner hivi wa media nyingi nyingi hapa Tanzania, na alikuwa anasimamia vile vile ni mmiliki wa ITV, East Africa, Capital Radio hivyo. Yani hapa namzungumzia Dr. Reginald Abraham Mengi. Huyu bosi wetu bwana amefariki dunia usiku wa kuamkia leo huko nchini Dubai. Sasa tuelewi kama alikuwa anafanyiwa matibabu, kama alikuwa anaumwa au ni vipi. Sema taarifa zilizotufikia ni hizo. Tumepoteza tena kiungo kingine katika media. Na salamu nyingi sana zimetumwa kufuatia kifo hiki. Rais Magufuli pia kwenye Twitter yake aliandika, nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Poleni na familia, wafanyabiashara wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara. Hivyo ndivyo salamu zake za msiba kabisa za kusikitisha kabisa alizozitoa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Salamu nyingi sana, watu wengi sana wameguswa na tukio hili. Nitaanza kusoma baadhi ya chache chache, media nyingi sana zimeripoti kuhusiana na tukio hili la kusikitisha kabisa. Hapa ITV yenyewe iliandika kwamba breaking news, mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo huko nchini Dubai, Falme za Kiarabu. Taarifa zaidi tutakuletea. Lakini kwa upande wake Anko Huru ameandika kwamba ulikuwa mfano wa kuigwa na vijana wengi waliokuwa na ndoto kubwa kiuchumi. Umemaliza zamu yako, pumzika kwa amani, mwana mapinduzi wa kweli wa uchumi wa Tanzania. Tuonane baadaye. Kwa upande wake Dr. Chen akaandika RIP mzee wetu Mengi, kweli kifo ni cha wote, uwe na mali uwe maskini, wote tutalala sehemu moja. Mungu akupe pumziko la amani, tangulia nasi tutakufuata. Pole sana Jacqueline Mengi, Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Hakuna mapenzi na ukaribu wa mumeo utakayokosa, maana si kwa kupenda na kule, mmekuwa mfano wa kuigwa. Hivyo akamalizia hivyo Dr. Chen. Lakini kwa upande wake Upendo Media, kwa upande wa Upendo Media ukaandika tanzia, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Reginald Mengi amefariki dunia kwa mujibu wa taarifa kutokana na vyombo vya habari alivyokuwa na vimiliki. Mengi ambaye ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa Tanzania amefariki usiku wa kuamkia leo Alhamis akiwa Dubai. Taarifa zaidi kukujia. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kwa upande wake Matukio Tanzania akaandika tanzia, taarifa kifo cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi kilichotokea Dubai UAE usiku wa kuamkia leo. Tunatoa pole kwa ndugu zetu wa IPP, familia ya marehemu na wote walioguswa na msiba huu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Klaus huyu Joseph Kusaga ambaye ni mkurugenzi wa IPP, I mean wa Clouds Media akaandika RIP mzee wangu Reginald Mengi, this has been a trauma year for our media industry. Yani huu mwaka 2019 has a trauma years for media industry, kuzingatia kwamba tayari tumeshampoteza Bosi Ruge, tumeshampoteza Ephraim Kibonde, leo hii tena tunampoteza huyu Reginald Mengi. Unajua, so imekuwa ni kama pigo fulani hivi. Lakini kwa upande wake Millard Ayo naye akaandika RIP mzee wangu. Kwa upande wake Matukio Tanzania naye akaandika kwamba nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha Reginald Mengi na wapa pole sana familia, jamaa na marafiki. Mwaka 2019 unaendelea kuwa wa majonzi kwetu kama taifa, tunapoteza watu makini sana waliokuwa na mchango mkubwa sana katika ujenzi wa nchi yetu. Upumzike kwa amani mkuu. Huu ni ujumbe wa mbunge Halima Mdee kufuatia kifo cha Mengi, RIP Mengi. Lakini kwa upande wake Clouds Media umeandika kwamba tumepoteza baba Dr. Reginald Mengi ambaye kila akija mjengoni hutupa moyo na kusema, watoto wangu msiogope, baba yenu nipo nanyi kwenye kila hatua. Leo baba kaenda, leo baba kaenda, nani wa kutunyamazisha? Mara nyingi hutuambia sisi ni furaha yake, tuzidi kufanya kazi, lakini leo hayupo. Joseph Kusaga analia, Sheba Kusaga analia, na wafanyakazi wa Clouds Media nao wanalia, kwani baba kaenda, hatutamuona tena, lakini tunaomba awasalimie wapendwa wetu Ruge Mutahaba pamoja na Kibonde. Sisi tunazidi kuwaombea, tutaonana baadaye. Hiyo ni salamu kutoka kwa Clouds Media Group. Lakini kwa upande wake B Dozen, taifa limepoteza nguzo nyingine muhimu kwenye upande wa biashara, special media. Pole zangu kwa familia ya mzee Mengi na wafanyakazi wa IPP Media. Pumzika kwa amani mzee wetu Reginald Mengi. Kwa upande wake Udaku Chemba na wapa, I mean huyu mbunge Bona kwa upande wake naye amesema nawapa pole sana familia, ndugu na wafanyakazi wote wa makampuni ya IPP kwa kuondokewa na baba na kiongozi wao mzee Reginald Mengi. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Kwa upande wake Dr. Isaac Maro akaandika kwamba miaka ya kuishi ni 70 au tukiwa wenye afya ni miaka 80, lakini yote ni shida na taabu, siku zinapita mbio nasi twatoweka mara. Zaburi 9:10. Hakika umepigana na ile vita njema, umemaliza shindano na umeitunza imani. Raha ya milele akupe e Bwana, na mwanga wa milele akuangazie. Pumzika kwa amani mzee wetu Dr. Reginald Mengi, RIP mzee wetu. Lakini kwa upande wake Harris Kapiga akaandika kwa kusema Mungu ndiye ajuaye hatima ya mwanadamu, hapa duniani tunapita. Mungu atusaidie kutunza mahusiano na yeye. Pumzika kwa amani mzee Mengi. Hatujaje duniani kuzurula. Kwa upande wake Mtu Chache, 2019 imeendelea kujitwalia mavuno ya maua adhimu katika bustani ya Tanzania. Mungu analo kusudi kuu lisilohojika. Pumzika mzee Reginald Mengi, vita ya maisha umeipigana kwa hicho na ujuzi mkubwa. Nyayo zako zimeandikwa kwenye miimo ya nyayo za wengi, nyoyo za wengi. Poleni wanafamilia, wana wa IPP na Watanzania wote. Aha, hivyo ndivyo salamu nyingi sana zilizotumwa kwa watu walioguswa na kifo hiki cha mkurugenzi mtendaji wa IPP Media. Kwa habari nyingine zaidi tutakujuza pindi tu zitakapotufikia. Hiyo ni breaking news kwamba tumempoteza mzee wetu huyu. Taarifa za msiba kwamba uko wapi na wapi tutazidi kukujuza. Kikubwa tu ni wewe kukaa karibu kabisa na media, hasa hiyo Chamber, kwa ajili ya kukupa update nyingi nyingi kuhusiana na huu msiba, lakini vile vile hata habari nyingine. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.